Yes, ebana Zuchu ameandika historia mpya kwenye Audiomack. Ni historia gani? Basi nisikilize mwanzo hadi mwisho. Mimi nakwenda kama wakili wa burudani kutoka mahakama ya burudani hapa Tanzania. Mwambie mwanao na mwanao mwambie mwanae kwamba African Voice yuko mzigoni kuweza kumpatia kitu kikali kabisa ambacho kwa leo tunamzunguzia Zuchu kuweza kuweka historia mpya kwenye Audiomack. Sasa story iko hivi, kwa mujibu wa takwimu zilizotolewa na Charts ya Tanzania, Zuchu ameweka rekodi mpya kwenye muziki wa Bongo Flava kwa kufikisha zaidi ya wasikilizaji milioni 1.18 kwa mwezi kwenye jukwaa la Audiomack, yani kwamba katika mtandao wa kupakua ama mtandao wa platform wa Audiomack. Kwa hiyo Zuchu ameweza kufikisha zaidi ya wasikilizaji milioni 1.18 kwa mwezi. Hii inamfanya Zuchu kuwa msanii wa kwanza katika historia ya Bongo Flava kufikia kiwango hicho cha juu cha wasikilizaji kwa kila mwezi. Nitarudia tena, hii inamfanya kuwa Zuchu kuwa msanii wa kwanza katika historia ya Bongo Flava kufikisha kiwango hicho cha juu cha wasikilizaji wa kila mwezi. Hapo kumbuka kwamba wapo majant kina Rayvanny Vanny Boy, msanii ambaye pia anaongoza kuwa na numbers nyingi katika platform kubwa kubwa kama Audiomack. Kwa hiyo nadhani kwamba Zuchu ameweza kumpiga mtama Rayvanny Vanny Boy na ameweka historia yeye katika upande wa Audiomack. Zuchu pia anaongoza orodha ya wasanii wa Tanzania wenye wasikilizaji wengi zaidi kwenye Audiomack akifuatiwa na Marioo ambaye pia ana wasikilizaji 741,000 na Diamond Platnumz 724,000. Nafasi hii inaonyesha ukuaji wa kasi wa Zuchu kwenye muziki na uthibitisho wa upendo mkubwa anaopata kutoka kwa mashabiki wake. Rekodi hii inasisitiza mchango mkubwa wa Zuchu katika kuendeleza muziki wa Tanzania kwenye majukwaa ya kimataifa zaidi. Sasa mimi nakuletea listi ama orodha ya wasanii 10 wa Tanzania wanaosikilizwa zaidi katika upande wa Audiomack. Alright, nakuletea wasanii 10 wanaosikilizwa katika upande wa Audiomack. Kwa hiyo mashabiki wa Zuchu naamini kwamba itakuwa ni pressure kwenu nyinyi kuweza kuona jinsi gani ambavyo msanii wenu Zuchu amekuwa akifanya vizuri zaidi. Sasa katika orodha ya wasanii 10 wanaoongoza kwa kusikilizwa Audiomack, nafasi ya kwanza imekwenda kwa Zuchu milioni 1.18, au ni wasikilizaji katika upande wa Audiomack. Lakini pia nafasi ya pili imekwenda kwa Marioo 741,000. Nafasi ya tatu imekwenda kwa Diamond Platnumz 724,000. Nafasi ya nne imekwenda kwa Rayvanny Vanny Boy 512,000. Nafasi ya tano imekwenda kwa Juma Jux 370,000. Nafasi ya sita imekwenda kwa Mbosso Khan Mshedede 336,000. Nafasi ya saba imekwenda kwa Jay Melody 331,000. Nafasi ya nane imekwenda kwa Harmonize 307,000. Nafasi ya tisa imekwenda kwa Nandy 302,000. Lakini pia nafasi ya 10 ambaye pia anatufungia orodha ya wasanii wa Tanzania 10 ambao wanasikilizwa zaidi katika upande wa Audiomack ni Alikiba King Kiba akiwa na jumla ya wasikilizaji 288,000. Sasa hii ni orodha ambayo imetolewa na kwa mujibu wa Chart ya Tanzania ambayo Zuchu amekuwa nafasi ya kwanza, lakini pia nafasi ya 10 imekwenda kwa Alikiba. Lakini pia ukiangalia hapa katika hii orodha ni almost wasanii wa kike wawili, Zuchu pamoja na Nandy. Zuchu nafasi ya kwanza, Nandy nafasi ya tisa. Lakini ukiangalia Diamond nafasi ya tatu, Rayvanny Vanny Boy nafasi ya nne, Marioo nafasi ya pili. Na I hope utakuwa umeweza kuona ni msanii gani wa kwako umeweza kuingia, na kama hajaingia basi ipo siku naye pia ataweza kuingia. Mimi nakwenda kama wakili wa burudani Kutokea mahakama ya burudani hapa Tanzania. Nilikuwa nakuletea mabalaa makubwa ambayo Zuchu ameweza kuyafanya katika mtandao wa Audiomack kwa kuwa msanii wa kwanza wa Tanzania katika uwanda ama ukanda wa Bongo Flava kuwa na numbers nyingi kila mwezi. Ana jumla ya wasikilizaji milioni 1.18 kwa mwezi. Sasa imagine kwamba ni msanii wa aina gani, lakini pia mchango mkubwa anaopata kwa mashabiki ndio ambao wanamfanikisha Zuchu kuweza kuweka rekodi hii hapa. I'm signing out, bye bye.